Mimi nikiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili nimeimba nyimbo nyingi.
Ndio.
Sasa sijui hembu.
Tunataka voko kwanza. Chochote kile ambacho Mungu
Umenitenda vema.
Aya, twende twende twende.
Nimemchagulia.
Umemchagulia, akimaliza tu utakiachia hewani.
Eh.
Yes.
Umenitenda vema, umenitenda vema, moyo wangu wa kushukuru Bwana, umenitenda vema.
Hii.
Niliyekuwa sifai.
Umenitenda vema kutoka kwa Nuru Halinga. Tutaenda kukisikiza hiki kibao, lakini tutakurudia ndani ya dakika moja. Twende. Aha.
Nimezaliwa kwenye familia ya wazazi, nilikuta wanaenda kanisani, kwa hiyo nimeanza Sunday school, nikajiunga na kwaya mbalimbali, lakini kuanza kuimba mimi kama mimi, kusimama kama mwimbaji binafsi, nimeanza mwaka 2022.
Ndio mtumishi. Mm. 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 Ndio. 22. Sasa hizi ni miaka mingapi?
Hongera sana.
22, 23, 24, 25. Huu ni mwaka wa 4.
Yeah.
Hongera sana kwa miaka 4.
Asante sana, nashukuru.
Changamoto unayokutana nayo kwenye uimbaji wako ukiwa na familia, hasa mume, unajua Naongea kidogo kama mwanamke, nadhani utakuwa unanielewa.
Eh, nakuelewa.
Unapokuwa kwenye huduma, lakini pia inatakiwa utoe huduma kwenye familia, inakuwaje?
Nyumbani.
Kuna changamoto yote ambayo unakutana nayo?
Namshukuru Mungu, siwezi nikasema ni changamoto sana, naweza nikasema labda ni kidogo ugumu wa kupangilia ratiba.
Mm. Mm.
Kwa sababu unatakiwa usimame kama mami, tayari nina mume, nina watoto.
Ratiba. Mm. Mm. Ndio.
Alafu pia nina huduma ambayo inatakiwa nifikie eneo fulani, nifanye, pengine labda naacha familia naenda kufanya shooting, naacha familia naenda kuhudumu eneo fulani.
Ndio. Mm. Mm.
Kunakuwa na ugumu kidogo kwenye kupangia ratiba, lakini namshukuru Mungu anaweza akanisaidia, huwa najitahidi nimalize majukumu yangu ya familia, lakini zaidi ya yote ukiwa na mume anakupa ruhusa.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Hilo ndo zuri zaidi.
Yes. Ndio maana nikasema pale mwanzo, Bwana, ukipata mume kutoka kwa Bwana.
Amina.
Sio mume tu, mume kutoka kwa Bwana, lakini pia
Nashukuru Mungu.
Anakusaidia kwanza kutimiza ndoto
Yeah.
ndoto zako, lakini pia na wewe
zako.
Kabisa.
uhakikishe ni mke wa Misali 31.
Moja.
Kama utakuwa nje kidogo, huduma inaweza ikawa Lakini pia unaweza ukatuambia kuna mafanikio yote ambayo umeweza kuyapata ndani ya miaka 3.
Kwa kweli inakuwa changamoto.
Nadhani ni miaka 3, huu utakuwa ni mwaka wa 4 sasa.
Yeah. Nashukuru Mungu nimeweza kupata mafanikio kadhaa kwa sababu nimepiga hatua.
Mm. Ndio.
Kwanza kutoka kuimba unatoa audio ukafanya na video.
Mm. Ndio.
Mimi kwangu naona ni mafanikio makubwa sana.
Una video tayari.
Nina video kama 4 ambazo nimeshazifanya, 3 zipo kwenye mitandao ya YouTube channel ambayo inapatikana kwa jina la Nuru Halinga.
Se. 4. Mhm. Itaje moja kwa moja.
Ingia tu YouTube, andika Nuru Halinga, zitakuja nyimbo zangu pale nyingi, utaziona pale.
Ndio. Mm.
Na wimbo wangu mwingine wa 4 ambao ni video nimeshaifanya, inaweza kaingia tarehe 1 mwezi wa 5.
Mm.
Kwa hiyo kama msikilizaji unanisikia, subscribe kwenye hiyo channel ili nyimbo hizo zinapokuwa zinatoka unakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata.
Okay. Mhm. Mm.
Lakini pia nimefanikiwa kuhudumu kwenye matamasha mbalimbali.
Mm. Mm. Okay.
Kulikuwa na tamasha la waimbaji, umoja wa waimbaji wa Songwe hapa nilipata nafasi nikahudumu.
Mm.
Hongera.
Lakini asante sana. Lakini pia kuna makanisa mbalimbali nimepata mialiko, nimehudumu.
Mm.
Lakini pia nimefanikiwa kutembelea studio mbalimbali za redio ndani ya mkoa wa Songwe.
Hongera.
Mimi kwangu hayo ni mafanikio makubwa.
Ni mafanikio. Hongera sana. Na leo umekuja kama mshiriki wa Checca Gospel Award 2025.
Nashukuru sana. Ndio. Ndio.
Unajisikiaje kwanza kuwa wanasema limbuko? Kitu cha kwanza kabisa, maana ndio siku ya leo ya kwanza kabisa tumeanza kuongea na washiriki.
Yes, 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 yes. Ndio.
Unajisikiaje na unamwambia nini huyo mwimbaji mwingine ambaye bado anasikia matangazo lakini anapuuza?
Kwanza kabisa mimi ni mshukuru Mungu. Najua hii ni neema.
Mm. Amen.
Kwanza ndo mara yangu ya kwanza kushiriki tuzo. Sijawahi jamani.
Hujawahi, mwanamke wa shoka.
Kwa hiyo yani kwa kweli nashukuru sana Mungu, lakini pia namshukuru sana Madam Checca kwa kunialika kuwa yani mshiriki wa kwanza kabisa kwenye hii interview, kwenye kutangaza hii.
Subutu. Amen. Mm. Ndio. Amen. Wao, napokea kwa jina la Yesu.
Yani Mungu akubariki sana.
Amina.
Lakini niwe na neno kwa waimbaji ambao pengine anaimba lakini amejifukia, yuko mbali huko.
Ndio. Yeah. Mm.
Wanasema jitahidi kwanza kuonyesha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sisi wenyewe Mungu ameweka kitu ndani yetu, tusingeimba, msingetujua, msingetusikia, pengine hata hapa redioni usingenisikiliza.
Amen. Kabisa.
Lakini pale Mungu aliponiwekea kitu nikapata ule msukumo, sikutaka kuuzimisha.
Amina.
Nikaamua kuonyesha ni kipi Mungu ameweka ndani yangu. Nashukuru Mungu kimepokelewa na kinasaidia watu. Kwa hiyo kama kuna mtumishi wa Mungu upo huko unayo huduma ya uimbaji, Checca Gospel Award mimi nadhani ni fursa kubwa sana kwa sisi waimbaji.
Ndio.
Hebu usijifikie huko uliko. Pengine una kitu kizuri ambacho kinaweza kutusaidia hata sisi wengine, kisikufae peke yako. Maana Mungu hajakupa kwa ajili yako wewe mwenyewe, amekupa kwa ajili ya wengi.
Amekupa kwa ajili ya wengine.
Kwa hiyo wewe jitokeze tu, mtafute Madam Checca kwa namba za simu ambazo ametoka kuzitaja hapo na ataendelea kuzitaja.
Yes, nimezitaja mara nyingi sana hapa.
Wewe mtafute tu, atakupa mwelekezo.
Amina. Na kujisajili ni bure.
Kujisajili ni bure, kwa hiyo ushindwe wewe.
Ni bure. Ushindwe wewe.
Yaani ushindwe wewe tu.
Tutarudi kwako dada Nuru, mtumishi wa Mungu. Naona muda wetu tunakimbia sana, tunarudi kwa kaka yetu.
Asante.